Ofisi ya Rais TAMISEMI isimamie utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais alilotoa hapa wakati wa ufunguzi wa kongamano hili la vijana la mkoa wa Dodoma, la kuwataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya waandae makongamano ya vijana kama hili la Dodoma. Sambamba na hilo, nasisitiza kila mkoa uandae mpango mahususi wa kuhamasisha vijana kufanya shughuli zenye staha na kuwavutia vijana wengi kushiriki shughuli za kiuchumi. Mkoa wa Dodoma umeanza, tunatarajia kusikia mikoa mingine ikiandaa makongamano kama haya ili kuwaelimisha, kuwahamasisha na kuwaondoa kwenye fikra zisizokuwa na tija kwenda kwenye fikra zenye tija. Kwa hiyo wakuu wa mikoa wengine, chukueni hatua za kujifunza kutoka mkoani Dodoma. Hilo ndio agizo nambari 1. Mbili, licha ya hayo, viongozi na wataalamu katika mamlaka ya serikali za mitaa, wekeni kipaumbele vijana katika kuwaendeleza ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja, vikundi vyao na jamii inayozunguka, na kila mmoja aweze kushiriki kikamilifu kwenye shughuli ya kuinua uchumi na kuhakikisha kwamba wanapatiwa ujuzi na mbinu za ujasiriamali ili waweze kuchangamkia fursa zilizopo mbele yao. Ili kuhamasisha ushiriki wa vijana katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, halmashauri zitenge maeneo kwa kazi hizo. Vijana waweze kuamua kuwekeza kwenye ardhi ili walime, au kwenye maeneo ya mifugo, au wajenge mabwawa, na palipo na mito wafanye kazi ya uvuvi. Na muandae mpango kazi mahususi wa kuhakikisha kwamba wanapata msaada kutegemea na shughuli anayoifanya. Kama kilimo, pembejeo wanapata wapi? Halmashauri zetu zihakikishe kuwa vijana walio tayari kufanya uwekezaji katika shughuli za uchumi wanapata taarifa na fursa hizo za mitaji. Wakurugenzi mko hapa, kila halmashauri ina afisa maendeleo ya jamii, ana jukumu la kwenda kwenye ujasiriamali, iwe wa mtu mmoja au vikundi, kuendelea kuwatambua na kuwaingiza kwenye mfumo ili wanapofanya shughuli zao nazo ziwe rasmi, lakini pia wapate kusaidiwa. Nyote mlimsikia hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais akisisitiza katika kutoa taarifa kwa walengwa ya namna mlivyoratibu kwenye eneo hili. Tunahitaji kuona hayo, na wakurugenzi mko hapa, wakuu wa taasisi hasa za serikali, na hili ni kwa viongozi wa serikali, zingatieni na mtekeleze sheria ya manunuzi ya umma sura namba 410 ya mwaka 2022 kupitia PPRA imeeleza wazi kabisa kwamba taasisi zenu mnapotaka kufanya manunuzi, tengeni asilimia 30 ya manunuzi hayo muende kwenye biashara za vijana kununua bidhaa zao. Hiyo ni fedha ya serikali, ina maelekezo kabisa kwenye sheria kabisa na imetengenezewa kanuni. Nasema hili kwa mfano, leo nimepita hapo nje nimekuta vijana wanatengeneza gypsum na marembo ya gypsum. Sisi serikali tunajenga mashule, tunajenga zahanati, vituo vya afya, hospitali, tunajenga mji wa serikali. Tunahitaji gypsum pale, tunahitaji marembo ya gypsum. Tunakwenda kuagiza China, tunamwacha mjasiriamali wa Dodoma anayetengeneza gypsum tena bora na ngumu kama nilivyoiona leo. Tuna vijana wameamua kujiajiri Katika kutengeneza kokoto, kukusanya mawe, mchanga, unawaacha vijana waliouza mchanga kwenye halmashauri yako, unaenda kuagiza mchanga mbali, unawaacha wajasiriamali. Tunajenga shule za sekondari huko huko vijijini ambako vijana wetu wapo. Halmashauri imetengeneza kikundi cha vijana wakipiga matofali. Nyie halmashauri, pamoja na maelekezo haya tuliyosema, nyie wakuu wa taasisi nenda mkanunue, mtenge asilimia 30 za kununua shule sekondari. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta milioni 470 za kujenga sekondari. Sekondari inataka matofali, matofali yanafyatuliwa na vijana wajasiriamali. Wewe unahama kwenda kununua matofali halmashauri nyingine, unaacha kununua matofali ya vijana kwenye halmashauri yako. Unataka nini? Narudia tena, wakuu wa taasisi za serikali, zingatieni maelekezo, mtekeleze sheria namba 410 ya mwaka 2022 inayozitaka taasisi za serikali kupitia manunuzi yenu, manunuzi ambayo yanahitaji bidhaa inayotengenezwa na wajasiriamali kwenye halmashauri zenu, kutenga asilimia 30 ya fedha kununua bidhaa za wajasiriamali wenu. Huu ndio mpango wa serikali. Haya, milioni 470, asilimia 30 yake ni ngapi? Fanya milioni 100 tu, asilimia 30 milioni 30 zote ziende kwa wajasiriamali.
Katika kongamano hili tunategemea kutoka na maazimio. Maazimio hayo ambayo tutaenda kuyafanyia kazi ili siku mbili walizokaa vijana ziweze kuwa na matunda endelevu. Kati ya maazimio yaliyopatikana jana na mengine yataendelea kukamilishwa leo ni pamoja na umuhimu wa kuandaa mkakati wa mkoa wa kukwamua vijana kiuchumi, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu tunategemea kutengeneza mkakati huu na kukamilisha mwezi wa 11 kwa kushirikisha halmashauri zote, taasisi mbalimbali za serikali, za kifedha, wadau wa maendeleo, lakini taasisi wezeshi pamoja na wizara zetu za muhimu ikiwemo ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Kazi, Vijana na Ajira, pamoja na watu wenye ulemavu, pamoja na Wizara ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.